Sasa maamuzi ni yako. Twende nyumbani au unaendelea kubaki na huyu fukara wako?
Oh, Lilo. Ah, najua hana kitu ila Lilo. Ah, nimefuata Lilo, Lilo, Lilo.
Huyo ndo mwanaume ninayempenda. Awe maskini, awe tajiri, ndo nishampenda.
Oh. Nice. Good. For every good for good. Sasa basi, mimi naelekea nyumbani. Niwatakie maisha mema.
Na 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 na. Ah, upendo wa kweli haujifichi na mtu akipenda haambiliki. Ah, nyie mnamuona zoba ila kwake sioni sisiki. Yani kunitoa kwake hamwezi wala kunidhibiti. Natamani mjue kiundani moyo wangu unavyomtamani. Sipompenda yeye mimi nimpende nani? Mkiniachanisha naye mniue jamani. Oh, Lilo.
Kwa nini umeamua kufanya vile?
Nimefanya vile kwa sababu nakupenda sana.
Atina, unafahamu fika mimi ni fukara. Kula yangu yenyewe ni ya shida. Nitaweza vipi kukutunza msichana mzuri kama wewe? Ingali mimi mwenyewe nashindwa hata kujitunza.
Mimi sijaja hapa kwa ajili ya wewe kunitunza. Kilichonileta hapa ni hisia zangu juu yako. Au hutaki kuishi na mimi niondoke zangu?
Sina maana hiyo. Mimi ninakupenda sana.
Hicho sasa ndo nilikuwa nahitaji ukisikia kutoka katika kinywa chako. Na nikwambie tu kwamba nakupenda sana.
Sipompenda yeye mimi nimpende nani? Mkiniachanisha naye mniue jamani. Oh, Lilo. Ah, kwake sijafata kingine Lilo. Oh,
Basi twende ndani tukapumzike, maana kuna zawadi nzuri sana nimekuandalia.
najua hana kitu ila Lilo. Ah, nimefuata Lilo, Lilo, Lilo.
Vipi mume wangu? Mbona umerudi peke yako? Wifi yangu yuko wapi?
Amekataa kurudi. Ameamua kubaki na yule kijana.
Lakini naona yuko sahihi. Yule ni mtu mzima.
Wewe ungeachana naye tu. Sijui ni kwa nini unakuwa na mashaka naye.
Kumwacha sio swala rahisi. Sawa. Lakini nahisi yule mwanaume sio sahihi kwake.
Wewe ndo unaona sio sahihi. Lakini mwenyewe anamuona ni sahihi na ndio maana anamng'ang'ania.
Okay. Wacha mimi nipumzike ndani.
Sawa.
Shemeji, maamuzi aliyochukua kaka, mimi naona sio sahihi kabisa. Mambo ya kuchaguliana wachumba ilikuwa ni enzi za zamani, lakini anayaleta katika ulimwengu wa sasa hivi. Naona kama vile anakatili hisia za dada Ratina.
Wewe unajua nini kuhusu hisia wewe? Eh? Alafu haya mambo unaoniambia mimi hapa, kwa nini usingemwita kakako ukamwambia?
Shemeji, mimi sijaongea kwa ubaya, lakini lengo la kuongea yote haya ni kwa ajili ya kujenga ili familia yetu isiendelee kuteketea.
Hivi wewe umetumwa eh? Umetumwa kuja kuniharibia ndoa yangu eh? Sasa naomba unisikilize. Masuala ya familia yenu hayanihusu. Vikao vya familia yenu hayanihusu. Sijui unanielewa? Kilichonileta hapa mimi ni ndoa yangu tu, na nipo hapa kwa ajili ya ndoa yangu. Nadhani umenielewa.
Welcome. Have a seat.
Mpango wetu unaenda kama tulivyopanga. Kilichobakia ni wewe tu kumaliza kazi.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Lakini vipi kuhusu Mpinga?
Kuhusu Mpinga niachie mimi. Na yeye muda sio mrefu nitamtafutia sababu ya kutokuwa pale nyumbani. Kwa hiyo hilo lisikupe mashaka kabisa.
Natumai hautoniangusha. Lakini unahitajika kuwa makini kuliko unavyofikiria. Kwa sababu ikija ikijitokeza mistake ya aina yoyote, na imani unajua nini kitatokea.
Nalielewa hilo. Na nikuhakikishie tu nitakuwa makini na kazi yangu. Basi sawa. Mimi naomba niende, maana wakati natoka sikumwaga mume wangu. Asije akanikuta nyumbani sipo, yakawa mambo mengine kabisa.
You're welcome. Safari njema.
Haya, vipi mwenzetu? Kulikoni mbona na mabegi?
Dada ya Tina alinipigia simu akaniambia nimpelekee nguo zake.
Vipi, kakako ana hizi taarifa?
Hapana, sijamwambia chochote.
Kwa hiyo wewe siku hizi umekuwa baba mwenye nyumba. Unajitolea maamuzi mwenyewe ya kutoa mabegi na kupeleka nje, si ndio? Naona umekuwa bubu. Haya, safari njema uendako.
Kipala, unajua bado nashindwa kukuelewa. Hivi ni kitu gani kilichokufanya wewe umwache mdogo wako kwa yule fukara?
Nimejaribu kulipambania hilo, lakini yeye mwenyewe ndiyo maamuzi aliyochagua. Sasa sina jinsi, nimeamua kumwacha aishi atakavyo.
You know what, Mr. Kipala? Yule ni mdogo wako. Akuzidi kielimu, akuzidi kwa maarifa, akuzidi hata kwa nguvu. Unajua ulikuwa na option ya kumchukua wewe hata kinguvu na kumrudisha nyumbani. Sasa nashangaa umeshindwaje?
Mimi naona hili swala Zungu alihitaji kutumia nguvu. Na Waswahili wanasema mtoto akililia wembe mpe ajikate. Kwa hiyo ni tumwache tu ahangaike na wembe wake.
By the time you said mtoto akililia wembe mwache umkate, you supposed to remember, cause mtoto akishakatwa na ule wembe atapata madhara, na akipata madhara you should pay this. Utahitajika kulipia wewe. Unahisi familia yenu itakuwa kwenye mtazamo gani katika jamii?
Hebu tuachane nayo mambo.
Okay. Anyway, kuna vijana niliwaagiza kwako walete document kwa ajili ya kusaini hisa. Ulifanikiwa kuzipitia?
Oh. Document zilinifikia, lakini sikupata wakati wa kuzipitia kwa sababu nilikuwa nimebanwa sana. So nitakapopata time nitazipitia, alafu nitakupa majibu.
Okay. But you know, on our business industry there are so many companies, but there is few companies did well like your company. So, and that's why I want to invest on your company. Naomba kama itawezekana ifanyike haraka iwezekanavyo.
Oro ni oro, Bwana Zungu, hakuna kinachoshindikana kwa sababu wazazi wetu walikuwa ni mapartner katika biashara, walikuwa marafiki katika biashara. Kwa hiyo inabidi na sisi tuendeleze pale wazazi wetu walipoishia. So nitakapozipitia nitakupa majibu.
Shukrani ndugu yangu. Thanks so much.
Vipi shemeji anaendeleaje huko?
Nashukuru Mungu wa jambo. Sijui nyumbani wanaendeleaje.
Si nyumbani wazima wote huko. Ah, dada, mimi sio mkaaji sana hapa. Naomba nikuachie begi ili mimi niweze kwenda.
Nikutakie safari njema.
Chukua hii pesa, itaweza kusaidia siku mbili tatu.
Mpinga, wewe pesa umeitoa wapi?
Dada, mimi ni mtoto wa kiume. Haina haja ya kuanza kuniuliza pesa nimetoa wapi. Wewe chukua. Mimi Uwe na siku njema. Pia msalimie shemeji, mwambie siku nikipata muda nitakuja kuwaona.
Nimeridhika na hali, acha waone unifai, ila thamani yako naijua mimi. Lila, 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 baby lila, lila, lila.
Tulia, acha mapepe. Utaumia. Acha mapepe. Jifokoe. Achia. Jifokoe, usilete ubishi. Achia mimi kwa kwetu. Toa, usilete ubishi. We. Jambie mchanga afu mchanga ujue unaona kama ile tayari ujue na masponchi sponchi ujue. Toa. Toa kila kitu, usilete ubishi. Usilete ubishi. Unaleta ubishi kwenye utawala wangu. Mimi ndo mbuzi. Kitaa kizima hakuna asonijua. We nani unaleta ubishi? Mimi ndo nanusa. Nanusa peke yangu. Oh. Oh. Oh, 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 jichenge, jichenge, jichenge. Okay.
Kaka, shikamoo.
Unaweza ukaniambia umetoka wapi?
Nilienda kwa dada Tina, nilimpelekea nguo zake.
Kwa hiyo umepeleka nguo kama nani? Mtu wa deliver, customer care au dobi?
Dada Tina alinipigia simu akaniambia nimpelekee nguo, maana alikuwa hana nguo za kubadilisha.
Hebu ngoja nikuulize. Mimi na wewe nani mkubwa katika hii nyumba?
Ni wewe kaka.
Sasa anawezaje kukupigia wewe angali mimi nipo? Hii ni dharau. Okay. Nilikupa pesa uwapelekee mafundi. Mbona hujawatumia?
Kaka, nilivyoenda kule kwa dada Tina nimemkuta yuko na hali mbaya kweli. Kwa hiyo ikabidi nimwachie ile hela iweze kumsaidia leo hata siku mbili tatu.
Hivyo una akili sawa sawa kweli wewe? Una akili sawa sawa? Pesa yangu ya ujenzi unaenda kumpa mtu eti ana hali mbaya. Wenye hali mbaya wapo Muhimbili. Wanapumulia gesi, wanakula chakula kwa kutumia mipira. Sio mpumbavu mmoja asiyekuwa na akili. Kachagua maisha mwenyewe anayotaka kuishi. We ni nani? Yesu au nabii? Sasa basi nikwambie, kesho asubuhi nahitaji mafundi wao wametumiwa pesa yao. Utajua wewe unapata wapi, utajua wewe unatoa wapi. Change type, just do it.
Shemeji.
We, koma.
Oh, Lilo. Ah, najua hana kitu ila Lilo. Ah, nimefata Lilo,